Wa shirika la ugavi wa umeme nchini kupitia kwenye chama chao cha akiba na mikopo SACCOS wametoa mashuka 130 katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mara kama hatua ya kukabiliana na tatizo kubwa la uhaba wa mashuka linaloikabili hospitali hiyo. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, Dr. Elias Godfrey, amekiri kuwa hospitali hiyo uhaba mkubwa wa mashuka kwa tandikwa shuka moja badala ya wastani wa shuka 6 kwa siku. Hii hapa ni taarifa yake.
Na maana amekata, kulikuwa kuna waya ambao unakuja kata.
Ukaguzi wa kuwabaini watu wanaojihusisha na wizi wa umeme baada ya anza kwenye mita ya huku wao wakiwa wameingia mitini.
Tunaomba wewe. Tunaomba tafadhali.
Mimi hapa nimekuja, yani mimi mgeni.
Wewe ni mgeni.
Ndio.
Uko hapa tangu lini?
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Sasa kwa nini mama mwenye nyumba anakimbia na baba mwenye nyumba anakimbia?
Mimi nilikuwa na fua zangu hapa nje, sijui wameenda wapi.
Baada ya muda, mama mwenye nyumba anajitokeza na hali inakuwa hivi.
Usiondoke wewe binti.
Sasa unalia nini?
Usiondoke. Nimekwambia hivi. Wewe sisi tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Unapotuachia mji wako sisi tufanye nini? Ndio maana tunakwambia wewe kwanza unachelewesha muda wote huu, hii mita ingekuwa imeshafunguliwa.
Kwa nikamwambia kama ni mbovu, nyie toeni mita.
Sawa, ndio tunataka sasa tuitoe mita na wewe ukiwepo.
Toeni. Sasa baba kweli nichelewe.
Na nini njoo ufungue.
Tangia muda ule wameitoa, kwa nini wasingeiangalia tukiwa hapa kabla hatujaondoka?
Hapana, nataka viongozi tuje. Mimi ni afisa usalama TANESCO mkoa wa Mwanza. Nayeongea hapa.
Ah, wangesema sijakimbia.
Sasa viongozi tumekuja, wewe mama unakimbia. Unatuachia mje wako.
Sio kwamba tuwakwachia mjaangalia.
Ana PP afungue tu.
Matokeo ya ukaguzi wa mita hiyo ya umeme yakawekwa bayana na afisa kutoka kitengo cha udhibiti wa mapato TANESCO mkoa wa Mwanza, Ahmed Mwandu.
Kuna mita moja ambayo imefunguliwa ndani kabisa ya mita na wakaweka resista kwa ajili ya kuzuia matumizi yasiwe makubwa. Wakati hiyo nyumba ina matumizi makubwa tu, wana majiko, wana pasi, lakini walifungua na kufanikiwa kwamba kuzuia umeme kwa karibuni 85% ya umeme ambao walikuwa wanatumia ulikuwa upiti kwenye mita.
Lakini mama mwenye nyumba ambaye jina lake halikupatikana akaitupia lawama TANESCO.
TANESCO huwa wanakagua. Mimi ninakaga nyumbani mara nyingi TANESCO wanakuja kukagua. Ina maana tatizo wa kuliona mapema. Wanakujaga wanasoma hapo wanaondoka.
Hii mita imechezewa sehemu ya ndani kabisa ya mita, sio juu.
Sasa siwezi sasa ndio hapo sina uhakika kwamba aliyeweka ndio amechezea au ni mwenye.
Lakini si umeona ulichoonyeshwa.
Nimeshaona.
Hivi karibuni TANESCO iliendesha ukaguzi wa kushtukiza katika mtaa wa Sahara jijini Mwanza na kubaini wizi wa umeme unaofanywa na zaidi ya wakazi 30 wa mtaa huo.
Ili zoezi ni endelevu, tutapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na tunaamini kwamba kila mmoja tutamfikia, hatutoweza kumwacha hata mtu mmoja. Kwa hiyo kama unaona mita yako haiko sawa, tunasisitiza bado uje, nafasi ipo, uje kwa meneja wa mkoa, uje ujisalimishe.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.
Taarifa yake Amicus Butunga kuhusiana na shirika la umeme nchini TANESCO limetoa wito kwa wananchi kuwafichua wale wote wanaojihusisha na wizi wa umeme ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa lengo la kukomesha vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikilisababishia shirika hilo hasara. Na sasa turudi kwenye taarifa ambayo nilikutambulisha hapo awali kutoka Musoma Mara na Emmanuel Amasi.
Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara inakabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa mashuka, ambapo kitanda kimoja kwa sasa kinatandikwa kwa shuka moja badala ya wastani wa mashuka 6 kwa siku, hali ambayo inalazimu wagonjwa wanaolazwa kwenye hospitali hii kubeba mashuka yao kwa ajili ya kujifunika. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara, Dr. Elias Godfrey, anakiri kuwa hali ya mashuka ni tete.
Hospitali yetu ina bed state ya vitanda 229 na tuna mashuka 240. Kwa hiyo tuna wastani wa shuka moja kwa kitanda. Vitanda vichache sana vina mashuka mawili. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa tu wa mashuka. Na kwa standard walikuwa na shuka, kitanda kimoja kwa kina shuka kama 6 hivi, sipungue 6.
Kwanza tushukuru watu wa TANESCO SACCOS kwa msaada mkubwa waliotupatia wa shuka pisi 130. Sababu zimekuja wakati mwafaka na kiukweli ni msaada mkubwa sana kwetu kwa wakati huu. Ingawa kama taasisi tumeshaweka kwenye bajeti zetu na tuko katika utaratibu wa kuweza kutekeleza, tulikuwa tunasubiri fedha tu kwa ajili ya kufanya hiyo activity ya kununua hizo shuka.
Je, ni nini hasa kimesukuma chama cha akiba na mikopo cha shirika la ugavi wa umeme nchini kutoa mashuka 130 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara?
Sisi kama ni watu ambao tunafanya biashara ya kutoa mikopo kwa wanachama wetu ambao wanachama wa TANESCO SACCOS wamesambaa nchi nzima. Kwa hiyo katika kufanya biashara ile faida ambayo tunaipata tumeamua kuipeleka kwenye jamii. Kwa mwaka huu tumeamua kuleta mkoa Mara na wengine wenzetu watakwenda kwenye mkoa wa Kigoma. Isipokuwa tu mwaka jana tuliweza kutoa msaada kama huu wa mashuka kwenye hospitali yetu ya Ocean Road Dar es Salaam. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumejipangia ili tuweze kuisaidia jamii kwa namna moja nyingine katika faida ambayo tunaipata sisi.
Kwa msaada huu wa mashuka, tatizo la mashuka litakuwa limepungua kwa kiasi gani?
Kwa wastani standard, kitanda chetu kimoja kinahitaji shuka 6 hadi 8, ili kwamba kuna shuka ya kutandika, kuna shuka ya kujifunika mgonjwa. Zikichafuka hizo shuka zinapeleka kufuliwa, lazima kuwepo shuka zingine angalau za kutandika hivyo hivyo na zingine ziwepo store. Kwa hiyo kwa wastani ni shuka 6 hadi 8. Kwa hiyo tulikuwa tungependa kwa mfano tungepata wafadhili zaidi wangetupatia shuka kuanzia 1500 mpaka 2500 zingeweza kututosha.
Kuna juhudi kubwa serikali ambayo inafanya kwa ajili ya kuboresha huduma za hospitali, especially hospitali za rufaa za mikoa, tuweze kutoa huduma kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia alitoa wito mkubwa kwa watu, wadau mbalimbali kuweza kuendelea kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuboresha, kwa sababu hizi huduma ni za kwetu wote, sio za serikali tu.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.